Chidi Benz vipi? Bado ni mwanao au ushamkataa kabisa?
Chidi Benz ni brother wangu. Chidi Benz ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba kapitiwa tu, lakini end of the day namwombea mema, namwombea azidi kupata ufahamu wa kitu ambacho anakifanya, kwa sababu ni msanii mzuri sana. Yeah.
Lakini aliitisha press, waandishi wa habari yote alikuwa anakuataki wewe. Wewe ukuongea kabisa. Lakini yeye alizungumza katika kila chombo, katika kila media kubwa, kama alikuharibia brand na ukubwa ambao sisi tunao, tunakuheshimu toka enzi hizo ngoma, niko sekondari. MS Carter ndo nani? Natamani kuwa kama wewe, natamani kukujua. Hajakaribia brand kabisa Chidi Benz.
Mimi brand yangu iko pale pale. Kitu ambacho nakifanya kinaonekana kwa watu ambao wanathamini mchango wangu, so nashukuru kwa watu ambao wananithamini, watu ambao nakifanya. Yeah.
Vizuri. MS Carter, juzi nimeona mjadala Nigeria kwamba wa Nigeria nao wanahusishwa kwenye kuwa na viewers maroboti. Nafikiri huo mjadala uliuona juzi kati. Tuambie kweli, viewers ni kweli wananunuliwa au la?
Hizo tools zipo za kununua viewers, so end of the day ni wewe mwenyewe kama msanii unapoamua kujitekenya na kucheka mwenyewe. So kama unahitaji kuona uwezo wako ulipo, ni better kufanya kazi kwa bidii, kupush mziki wako ili upate watu ambao wanakusupport na watu wa ukweli. Yeah. Business zaidi kuliko kuwasaidia, kwa sababu sawa tunasaidia, lakini end of the day pia tunaangalia mifuko yetu inatuna vipi. So wote kwa pamoja tunajaribu kuingiza kipato kutokana na uwezo ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. MS Carter, umekuwa ni mtu ambaye kama kapo vile sometimes unabeba lawama nyingi sana. Hii haikukatishi tamaa kwenye harakati zako za YouTube?
Kubeba lawama ni moja ya kitu ambacho kama mfanyabiashara au kama ni mtu ambaye unafanya hizi kazi, lawama ni lazima utakutana nazo. So end of the day, siwezi kukata tamaa kwa sababu hiki ni kitu ambacho nimepania kufanya, nimetarajia kufanya, na hakuna mtu anaweza kunirudisha nyuma kwa sababu tu ya kunikatisha tamaa, kwa sababu mtu anapokukatisha tamaa, mimi binafsi nasema kwamba hicho ndio kitu ambacho kinanipush zaidi kufanya zaidi ili ni wa prove wrong.
Kuna comment nilisikia kwamba MS Carter amehusika kumfanya Baraka Da Prince apotee kwenye game. MS Carter amehusika kumfanya Baraka Da Prince kama kutokosa viewers wengi sana YouTube. Hizi tuhuma unazijibu vipi? Kuna kipindi Baraka Da Prince alikuwa attack lakini akaja kukuomba tena radhi. Hizi comment za watu kukulaumu kwamba Baraka ameshuka kiviewers, wewe unahusika, unachezea channel zake, ziko vipi?
Ilikuwa tu ni uelewa mdogo kwake yeye. That's why after some time alikuja kuniomba msamaha na sasa hivi nafanya naye kazi. So tunaongeza viewers, hatupunguzi viewers.
Bwana, hapa Bongo pia kulikuwa kuna tuhuma msanii kama Diamond, Harmonize kuhusishwa na kununua viewers. Kwa unavyofahamu na imani hao wote channel zao kuna kipindi zilikuwa katika mikono yako. Ni kweli walikuwa wananunua viewers kama watu wanavyodhani, ama ni ukubwa wao tu wabongo hawajazoea zile pressure kwamba na viewers wengi?
Mimi nafikiri hilo swali ni gumu kulijibu kwa sababu mimi sio part of team zao kwa sasa hivi.
Lakini sio kusimamia channel zao.
Yeah, lakini sasa inawezekana viewers ambao wanapata ni wa ukweli au wa kununua, lakini siwezi kuzungumzia zaidi kwa sababu siko behind kazi zao. Mimi naweza kuzungumzia watu ambao wako na wa manage mimi kama mimi.
Tumeona wasanii kutokea Diamond, Harmonize, especially Konde Gang, msanii kama Ibra kupata viewers 700,000 ndani ya sekunde 15. Is it impossible katika YouTube unavyoifahamu wewe, sekunde 15 viewers 700,000?
Inategemea na strategy ambazo amezipanga mwenyewe kufanya promotion ya nyimbo yake. Inategemea na mashabiki ambao wako nao wanamsupport. So end of the day it's either true or false.
Hiyo inawezekana pia.
Sawa. Tumalizie swali hili hapa. Changamoto gani kubwa ambayo uliipitia na still unaendelea kuipitia kusimamia wasanii wakubwa, na kuna watu wanatamani kufanya kazi na wewe lakini wana ile dhana kwamba unawapiga wasanii?
Changamoto ni wasanii kutokuelewa nini ambacho wanakipata au nini ambacho wanakipitia au kipi wanatakiwa kufanya ili kusimamia mziki wao. Kwa sababu kama msanii angekuwa anajielewa na kujua kwamba nini anakitafuta, nini anapata, ripoti anazopata ni zipi, kitu ambacho anakifanya kama biashara ni ipi, ili aweze kujitambua na kujua kwamba huu ni mziki wangu, huu mziki ni biashara, na mwisho wa siku aweze kugain au kupata ambacho anakihitaji.
Sawa, tumalizie na hili, nilikuwa nimesahau. Bana, ngoma ya Diamond na Mbosso mpaka sasa hivi haijarudi. Inawezekana ngoma kupiga copyright isirudi moja kwa moja YouTube ya Mbosso na Diamond yataniua.
Nyimbo gani?
Inawezekana ngoma ikapigwa strike lakini channel ikaendelea kuingiza income na kuendelea kufanya vizuri. Maana tumeona hii kwa Mbosso wamepigwa kama strike fulani, ngoma imeshushwa lakini bado inaingiza income.
Sasa inategemea na wao wenyewe walipojipanga, inategemea na wao pia hiyo copyright walopigwa wamepigwa kwa sababu gani. So end of the day kama wakishughulikia hiyo issue na wakamaliza kibiashara inaweza kurudi.
Bana, imesikia, mimi nakushukuru sana bro.
Pamoja mwanangu.
Tumeza ndoto.
Haya, poa poa.
Mpaka tuzimalize zote.
Sasa Rosa, hii Nkwagala ni nini?
Ndio. Nkwagala inamaanisha nakupenda kwa Kiganda.
Kwa hiyo sasa hapa ni yupi unayempenda sana sana? Maana sisi tunakuona lakini shemeji yetu hatumjui. Hebu tuonyeshe.
Shemeji yetu ni Yesu.
Unamkana? Mimi ningekuwa wewe shemeji ningechukia mno. Unamkana mbele za watu, si ndio? Au tumuulize meneja. Meneja.
Yesu Kristo aliye hai.
Meneja Johnny, shemeji uko wapi? Meneja naye kakimbia. Anyways.
Mi shemeji yangu John.
Tuambie ukweli.
Shemeji yangu John.
Sawa. Basi mimi napenda kuona wanawake wakifanya vizuri na wakishirikiana.
Thank you, thank you.
And the future is female, right?
Facts, and the future is now.
Yeah, the future is female. Kwa hiyo tunaomba basi tupe Nkwagala featuring Spice Diana.
Spice Diana.
Yeah.
Jaco wimbo wa trust. So kama wote tunaweza tukasimama, tukabow our heads down, tuka say a prayer kwa ajili ya Pancho.
Of course.
Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, na tutaendelea kubeng na ataendelea kuishi kupitia mziki wake. Moment of silence. Thank you everybody.
Amen. Ladies and gentlemen, hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Trust right now.
Yeah.
Kutoka kwa Rosa Rina Thank you. So tutasikiliza ngoma zote ambazo.
Pendo. Ah. Ah.
Makambo nanga ye. Yole motema nanga ye.
Ndo nataka freestyle.
Hey, twende.
Tabasamu ubeba vitu vingi, ndani yake kuna amani, upendo umenihimili, najisi wa thamani, nimezama kwenye dimbwi la furaha, navyopendwa, sijawahi nona, sijui karaha, mimi napendwa, we wa thamani, nimetunukiwa, nikiumia mimi unalia wewe,
Aha. Take it. Mama mia.
yetu sayari imetawaliwa na upendo, bolingwanga na yonyoso lokola pepe na maboko, ukiwa mbali mina kona kona kuto napiga naridhika ninapokuona, uwote ni upendo, upendo, upendo.
Nayona songaka lokola pepe na maboko ya mama. Konda konda. Piga piga. Ninapokuona. Hey! Hey!
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.